Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Karibuni tena katika darasa letu hili la tujifunze Quran, na katika kipindi kilichopita tulisoma kama inavyoonekana kwenye hizi video hapa, tulisoma jifunze Quran, ilikuwa ni lesson ya kwanza au ilikuwa ni darasa ya kwanza, na tulikuwa tumeona herufi za Kiarabu ziko vipi. Tulisoma alif mpaka ye. Sasa katika darasa la leo au mwendelezo wa darasa la leo ambalo pia unaweza ukalipata kupitia ukurasa wetu wa Facebook kama inavyoonekana hapa, ukurasa wetu unaitwa Jifunze Uislamu. Tunakuwa tunaposti mambo mbalimbali yenye faida katika dini. Mambo haya yanaweza kawasaidia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo unaweza ukatembelea ukurasa wetu huu na uka like page yetu ili upate kuwa updated kama tutakuwa tumeweka video mpya yoyote au taarifa nyingine au taarifa mpya yoyote. Lakini pia tuna website yetu ambayo tumeita Jifunze Uislamu, ambapo pia tunakuwa tunaposti vitu mbalimbali vyenye faida katika Uislamu. Sasa leo tutasoma kuhusu IRABU. Leo tutasoma kuhusu kitu kinachoitwa IRABU. Na naposema IRABU, andika kwa Kiswahili hapo. Naposema IRABU namaanisha tunapozungumzia lugha kama vile Kiswahili au Kiingereza, unaweza ukaandika, kwa mfano, nitolee mfano, naweza nikaandika neno kitabu, na hapa naandika kutumia mouse, na ndio maana unaona kidogo mwandiko hauonekani vizuri sana, lakini inshallah I hope kwamba unaelewa. Sasa naposema kitabu, uandishi wa lugha ya Kiarabu kidogo unakuwa ni tofauti. Kwa Kiarabu naweza nikaandika kitu kama hiki. Ki, hii ni te, ta, bu. Ingawa nikiandika ufasaha zaidi inabidi niandike kitabun, kitabun, au kitabu. Kwa hiyo sasa leo ndo tutasoma vipi tunaweza kubadilisha kitu kama hiki, sentensi nzima kama hii iliyoandikwa hapa, tukaja tukaiweka kwa tafsiri ya Kiarabu. Kwa hiyo utaona kabisa hapa kwamba kuna vitu vimeongezeka. Sijawafundisha bado kuunganisha herufi, lakini kama nikiziandika hizi herufi kwa herufi moja moja, naweza nikaandika hii herufi ya kwanza ni ka ambayo tuliisoma katika darasa iliyopita, herufi ya pili ni te ambayo pia tuliisoma katika darasa iliyopita, na herufi ya tatu ni ba au ni be ambayo tuliisoma katika darasa iliyopita. Sasa kilichoongezeka hapa ni kwamba tumeongeza hizi tunaziita IRABU. Sasa hizi ndo tunaziita IRABU, kwa maana kwamba kuna hii ambayo tunaita kasra au Kiswahili Swahili inaitwa kisra, lakini kifasaha inaitwa kasra. Alafu kuna hii ambayo tumeweka kwa juu inaitwa fatha, na kuna hii ambayo tunaita dhamma. Dhamma inaonekana kama hivyo, inafanana kama na wau kwa mbali, lakini inakuwa ni ndogo, inawekwa kwa juu. Sasa basi, kwa kwanza labda nichore mstari kama hivi ili niweze kuwaelezea kwa vizuri zaidi. Tunasema kwamba kuna herufi za aina tatu. Kuna fatha, kuna kasra, alafu kuna dhamma, alafu pia kuna sakin au sukun wengine wanaita. Ngoja niandike vizuri, ni kama duara inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo kuna fatha, kuna kasra na kuna dhamma. Sasa nimechora huu mstari. Huu mstari una maana kubwa sana, na maana yake ni kwamba fatha siku zote inakuwa inakaa juu ya herufi. Kwa hiyo fikiria huu mstari kama ni herufi. Sasa naposema fatha, maana yake ni kwamba fatha muda wote itakuwa inakaa juu ya herufi. Kama utakavyoona hii ni te, lakini juu yake nimeweka hii kitu hapa, kwa maana yake hii ni fatha na inasomeka a. Fatha siku zote inasomeka kwa herufi a. Kwa mfano kwenye hili neno tuliandika kitabu, hii t tulisema ni t ya kawaida, alafu hii a iliyoandikwa hapa ndo tunaita fatha. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba ukilinganisha na herufi za Kilatini utaona kwamba hizi herufi a, e, i, o na u hatuna herufi kamili. Sisi tunatumia IRABU kuashiria kwamba hii ni a au ni e au ni i au ni o au ni u, na kama nitakavyokuonyesha katika darasa zinazofuata. Sasa hii tunaita fatha, Na hii ya chini tunaita kasra ambayo inasomeka kama e, na hii ya juu inaitwa dhamma, dhamma au ingine inaitwa dhumma. Ngoja niandike hapa, inaitwa dhamma, dhamma au inaitwa dhumma, ambapo inasomeka kwa herufi u. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba hii ni fatha, hii ni kisra na hii ni dhamma. Uandishi wa fatha na kisra unafanana, tofauti yake ni kwamba hii inakuwa iko juu na hii inakuwa iko chini. Na hii tunaita ni sakin au sukun, na nitaonyesha kwa mfano namna inavyotamkwa. Kwa hiyo tuna fatha, kuna kisra, tuna dhamma. Natumai hapo nimeeleweka vizuri. Sasa tuje kwenye mifano. Ukiangalia hapa katika hizi herufi utakuja kugundua kabisa kwamba tumeitumia A, tumeitumia I na tumeitumia U. Tukasema hii inaitwa fatha, hii tukasema inaitwa ndo kasra au kisra, na tukasema hii ndo inaitwa dhamma au dhumma. Lakini vipi kuhusu A na O? Tunasema kwamba katika Kiarabu ambacho kimetumika katika Qur'ani hatutumii hizi herufi A na O kiusomaji wa kawaida. Na napenda nitumie hili neno vizuri kwa sababu unaweza ukaona baadhi ya wasomaji wanasoma kama ifuatavyo. Inawezekana ukawa umeshawahi kumsikia msomaji anasoma Sura Ad-Duha akawa anasema wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala na vitu kama hivyo. Sasa hii tutakuja kuielezea vizuri zaidi katika darasa za mbele, lakini kwa kuanza au kwa kukupa wewe introduction, jua kwamba katika Kiarabu hatutumii, katika Kiarabu kilichotumika katika Qur'ani hatutumii herufi A na O, kwa maana ya kwamba muda wote tutakutana na either dham, fatha, kisra au dhamma au sakin au sukun. Au utakutana na herufi ambayo itaashiria ni A au O. Sasa hizi zinatamkwa vipi? Tutazisoma katika darasa zitakazofuata huko mbeleni. Sasa basi, labda nije kwenye mifano moja kwa moja. Kwa hiyo wacha nifute alafu tuingie kwenye mifano. Naam, sasa tunaanza na mifano. Tulisoma katika darasa lililopita, tulisoma alif, tukasoma kuna kitu kinaitwa ba, alafu tukasema kuna ta, alafu tukasema kuna tha na kuendelea. Sitozirudia hizi kwa sababu tulizosoma katika darasa iliyopita. Sasa tunapokuja kwenye irab ambapo tumesema kuna fatha, kuna kisra na kuna dhamma. Tuanze na fatha. Fatha tumesema inatamkwa kwa herufi A au A. Kwa hiyo nikisema hii ni alif nikiweka fatha, basi hii itaitwa A. Na naposema b fatha, basi itaitwa ba. Na hii kwa sababu tuliita ni t, tukiweka fatha itakuwa ni ta, na hii itakuwa ni tha, na herufi inayofuata itakuwa ni ja, inayofuata itakuwa ni ha, halafu kha. Kwa hiyo inaendelea kwa namna hii: da, dha, ra, za, sa, sha, sa, dha, a, gha. Hii inakuwa ina nukta, alafu kuna fa, alafu tuna qa, alafu kuna ka, alafu kuna la, ma, na, wa, ha, lam alif, alif hamza, alafu tuna ya ambapo nikiweka fatha inakuwa ni ya. Sasa na hii hamza pia nikiweka fatha inakuwa ni a. Kwa hiyo utaona kwamba kama hakuna utofauti kati ya hii na hii katika utamkaji. Kwa hiyo hii itaitwa a na hii pia itaitwa a. Sawa? Na hii lam alif nikiwekea fatha juu inatamkwa la, ina tofauti na hii. Hii ni la, hii itatamkwa la, lakini hii itavutwa. Kwa nini inavutwa? Kwa sababu lam alif ni muunganiko wa herufi mbili, ni muunganiko wa lam na alif. Au naweza nikaandika ni lam na alif. Sasa hii lam ina fatha, inaitwa la kwa kuwa ina fatha kama ilivyokuwa hii hapa, lakini kwa sababu nimeweka alif mbele yake, hii sasa hivi itakuwa inavutwa, itaitwa la. Kwa hiyo na hiyo tutakuja kuisoma katika darasa za mbele, ndio maana sikutaka niwachanganye hapa. Kwa hiyo hii itaitwa fatha. Kwa hiyo fatha kwa kifupi, fatha inaweka a kwa mbele.
Kwa hiyo itaitwa a, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da na kuendelea. Unachotakiwa ujue ni ile darasa ya kwanza kwamba hii ni jim, na jim tulisema na represent J. Tulisema kwamba hii ni sin au s, kwa maana yake nikiweka fatha itakuwa ni sa. Sasa tuje kwenye kisra, hii ilikuwa ni fatha. Tukija kwenye kisra, mazingira ni yale yale au utamkaji ni ule ule, tofauti tu ni kwamba herufi sasa hivi badala ya kuweka fatha tunaweka kisra, kwa hiyo itakaa kwa chini. Kwa hiyo nitafuta hii ya juu, ashum nimeifuta hii ya juu, haipo, naweka chini. Kwa hiyo itakuwa E, B, T, F, G, H. Unaweza kuweka hapa chini au kuweka huku chini. Alafu itakuwa ni X, D, V, R, Z, C, Sh. Kwa mfano hii itakuwa ni W, hii itakuwa ni N, hii itakuwa ni M, alafu hii itakuwa ni F kwa mfano. Kwa hiyo ikikaa chini inakuwa inatumia irabu ya E, na kama ikikaa juu kama hii fatha inakuwa ni A. Na kwenye dhamma ni the same thing. Kwenye dhamma ni kwamba inakuwa inachukua herufi U kama tulivyosema. Kwa hiyo herufi ya kwanza itakuwa ni U na hii itakuwa ni bu, tu, thu, ju, hu, khu, du, dhu, ru, zu, su, shu, su, dhu, u, ghu, fu, qu, ku, lu, mu, nu, wu, hu, la, u, yu. Hapo nimeashumu juu yake kuna herufi, kuna dhamma, hakuna fatha. Fatha nimezitoa. Sasa kwenye lam alif hauwezi kukuta lam alif alafu juu ina dhamma, kitu hiki hakipo. Kwa hiyo hii tunaiondoa, kwa maana kwamba lam alif hatuweki dhamma juu, hatuweki dhamma. Lam alif siku zote itakuwa na fatha, mara zote itakuwa na fatha. Sasa hapo tumesoma herufi tatu, tumesoma fatha, kisra na dhamma. Sasa ili kumaliza hili darasa letu, nitatoa baadhi ya mifano ambapo nitachanganya fatha, kisra na dhamma, alafu tutajaribu kuzisoma kwa pamoja na tutakuwa tumelimaliza darasa letu hili la leo insha Allah. Naam, kwa hiyo sasa hivi tunakuja kwenye kuona mifano. Tuone mifano mbalimbali au tunaita al-amthal. Al-amthal, mathalan kwenye Kiswahili tunatumia neno mathalan. Mathalan ni mfano. Kwa Kiarabu chake kikiwa mifano ikiwa mingi tunaita al-amthal, amthal. Kwa mathal, amthal. Amthal maana yake ni mifano. Sasa basi, kwa mfano tuseme ni nataka niandike neno baba au nataka niandike neno tuanze na neno baba. Baba tunaandikaje kutumia Kiarabu? Utakumbuka kwamba baba ina herufi mbili. Ninaposema baba maana yake ni B, alafu na pia hapa ni B. Kwa hiyo kuna B na A na B na A. Na tulisema B inawakilishwa na B. Kwa hiyo nikiweka B na B nyingine nikaweka fatha hapa juu, hii itasomeka baba. Kwa hiyo hii itaitwa baba. Kwa mfano nikitaka niandike neno babu. Babu tutaandikaje? Babu nitaandika ni ba fatha alafu ba dhamma. Hii itakuwa ni babu. Nikitaka kuandika kwa mfano kula, kula nitaandikaje? Nitaandika kaf dhamma ku la fatha. Kwa hiyo hii itakuwa ni kula. Kwa mfano nikitaka niandike neno kitabu, kitabu tutaandikaje? Unaweza ka practice kwenye daftari yako kama unatumia daftari hapo. Mimi naandika moja kwa moja, nitaandika ni ki ta bu, kwa kitabu. Kwa mfano tunataka kuandika neno Jamila. Jamila tutaandikaje? Kwa hiyo nitaweka jim ja mim mi la. Kwa hiyo hii itakuwa ni Jamila. Kwa mfano naweza nikaandika kama hivi. Nikiandika hivi itasomekaje hii? Hii itasomeka ni sasisu. Kwa sasisu. Sasisu.
Narudia tena, hii tunasoma baba. Kwa nini? Kwa sababu hii ni b na hapa juu ina fatha, kwa hiyo itakuwa ni baba, na hii itakuwa ni babu, na hii itakuwa ni kula kwa sababu hii ni kaf alafu ina lam ina fatha. Kwa hivyo na assume kwamba nimeeleweka. Darasa la leo ilikuwa ni tunasoma fatha, kasra na dhamma. Tumegusia pia kuna sakin, lakini sakin sijaigusia katika darasa hii ya leo. Insha Allah tutaizungumza vizuri kwa kirefu zaidi katika darasa inayofuata. Kwa hivyo kama utakuwa na swali basi usisite kutuuliza. Unaweza ukaweka komenti yako kupitia ukurasa wetu ambao unapatikana, tunauita Jifunze Uislamu. Unaweza ukaweka comment au ukatumia message na sisi tutaireply message yako. Lakini pia ni shauri tu kwamba ni vizuri zaidi kama utapata fursa ya kujifunza zaidi, kutembelea website mbalimbali na kujaribu kupata mifano mingi zaidi kwa ajili ya kupractice, kwa ajili ya kufanya mazoezi. Hapa nimetoa baadhi ya mifano, lakini kama utaipata mifano zaidi ya hii itakuwa ni vizuri zaidi kwa ajili ya kujizoesha. Lakini kama ulivyoona katika darasa hii ni kama mwendelezo wa ile darasa ya kwanza, kwa sababu endapo herufi zile herufi haujazifahamu vizuri itakuwa ni vigumu kwako wewe kuandika hizi herufi ambazo tumeziandika hapa sasa hivi. Lakini kama herufi zile umeshazimaster vizuri, basi mwendelezo au naweza nikasema darasa la leo ni darasa nyepesi sana, kwa sababu tumesoma tu fatha, kisra na dhamma, ambapo tumesema fatha inakuwa ni herufi A, kisra inakuwa ni E na dhamma tumesema ni U. Kwa hivyo kwa leo niishie hapo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.